Hii ni EBENEZA RTV, usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment.
Iwe.
Amina.
Mtazamaji na msikilizaji, leo niko na mtumishi wa Mungu. Atajitambulisha kwa majina yake. Unaitwa nani? Karibu.
Mimi naitwa Mchungaji Rafael Alois Rusimba Manga,
Okay, sawa sawa. Uko wapi?
niko Chanika.
Okay, sawa. Basi mimi leo hii nilitaka ulizungumzie swala moja kuhusiana na kuwakumbusha watumishi wenzako, washirika na kuhusiana na swala la kuwaona wagonjwa mahospitalini.
Ndio. Ndio.
Kama wewe mtumishi wa Mungu, hilo unalizungumziaje? Pengine kuna mtu kajisahau au kuwaona wajane. Wewe kama mtumishi wa Mungu unalizungumzia vipi hilo?
Mimi nawasihi watumishi wa Mungu wakumbuke kuwaona wagonjwa na pia na kile walichowezesha katika kukipata wawekeze kwa wagonjwa na wajane ili baraka ziweze kuwafuata siku ya mwisho.
Na wewe unajihusisha sana na maswala na mara nyingi sana huwa unawafuatilia wafungwa kwenye vituo vya wafungwa na kuwatia moyo.
Ndio. Ndio.
Na watumishi wa Mungu wengine, hilo unawaambia nini kuhusiana na kuwatia moyo wafungwa?
Mimi nawaambia
Maana wengine wamefungwa wakiwa hawakukusudia na ikabidi tu hiyo.
ndio. Amina, amina, amina dada. Ndio. Mimi nakwambia kuhusu swala wafungwa, watumishi wa Mungu, tusisahau kwenda kuwafariji wafungwa pamoja na familia zilizoachwa. Ndio hasa neno linalotuambia. Umeelewa dada?
Na kuhusiana na watoto wa mtaani, watoto ambao wamekuwa wakiishi mazingira magumu, wengine ni yatima, wajane, hilo unalizungumziaje kuhusiana na hilo?
Ndio. Ndio. Mimi nasema pamoja na watumishi mbalimbali, pamoja na mashehe, pamoja na wachungaji, hebu tuwekeze kwa watoto wadogo, ndio wenye vipaji siku za usoni. Wamesahaulika. Ukiangalia Kariakoo imejaa, lakini right tungekuwa kila mmoja Mtanzania achukue wawili, watoto wawili au watatu, saa hizi zingekuwa hali nyingine na baraka zingeongezeka katika taifa la Tanzania. Kuna baraka nyingi kwa kuwasaidia watoto yatima na watoto wa mitaani, na kuna vipaji vingi vimejaa huku. Kwa hiyo mtoto wa mtaani amekata tamaa. Sasa unapomtia moyo na kumjenga, tayari hata mrundikano wa watoto kwenda kujifunza mambo yasiyokuwa na faida, inakuwa umemuokoa.
Wito wako kwa jamii ni upi au kwa watumishi wa Mungu?
Wito wangu kwa jamii, kila mwenye uwezo ahakikisha amechukua watoto wawili au mmoja, awe namlea au anamlisha, na Mungu atambariki kwa kila alichokitoa.
Okay, sawa sawa. Basi Mungu akubariki sana.
Na Mungu akubariki dada.
Naamini kabisa umejifunza kitu na kimekuvusha, kimekusogeza hatua nyingine. Basi usiache kufuatilia EBENEZA RTV kwa mazuri zaidi.